E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY pamoja na Hamisa Mobetto. CARRYMASTORY pamoja na Hamisa Mobetto. CARRYMASTORY ameweza kumpongeza sana Hamisa Mobetto jinsi ambavyo analea watoto wake hasa Dylan bila msaada wowote kutoka kwa Diamond Platnumz. Anasema kitu ambacho kinamfurahisha sana ni jinsi ambavyo Hamisa Mobetto anahakikisha kwamba Dylan anakuwa na furaha licha kwamba hakuna sapoti kutoka kwa baba wa Dylan. Sasa baada ya CARRYMASTORY kuwa amesema hivyo, yakaja akasema mimi nashangaa hata dada mtu hamfanyii hivyo aisee. Hata dada mtu hamfanyii hivyo, kwamba huyu hapa yeye anasema anashangaa kwa sababu anaona kama Hamisa Mobetto anapendelea upande wa Dylan tu, hata dada mtu ambaye ni Fantasy hamfanyiagi hivyo. Huyu akaja akasema umeona eh? Huyu akasema kwamba kwa sababu dada mtu yuko vizuri na baba na mama, ila huyo ni ana mapenzi ya mama yake peke yake, hana baba. So ana make sure anajitahidi asijihisi mpweke, na sio kwamba anampenda sana huyu, hapana, ni kwa sababu ya kwamba au kwa sababu ya Diamond, hapana, ni kwa sababu anataka mtoto asijihisi mpweke. So huyu hapa anasema Hamisa Mobetto upendo ambao waga anauonesha kwa Dylan ni tofauti na ule ambao anauoneshaga kwa Fantasy. Birthday kama zikifika na nini, yani anakuwa ni mtu ambaye anafanya zile simple simple sana kwa Fantasy, lakini kwa Dylan anachukulia serious. So huyu hapa anasema ni kwa sababu Fantasy yeye anapata mapenzi kwa baba na mama, lakini Dylan anapata mapenzi kwa mama tu peke yake. Kwa hivyo ni halali Dylan apendwe sana kuliko Fantasy. Au akaja akasema kwamba we naye sura kama makalio ya mjomba wako, anasema kwamba hebu lala huko. Huyu akaja akasema kwamba birthday ya Fantasy ilifanyika Zanzibar, sema tu hakufanya video kama hivi, lakini ya Fantasy ilifanyika Zanzibar. Unaona bwana kwamba ya Fantasy ilifanyika Zanzibar, sema ndo hivyo, hakuna video. Akaja akasema kwamba sasa anamfanyia huyu kuonesha kuwa hayupo kinyonge, huyu mtoto ndo kiki iliyobaki ya yeye kutrendi, ukiacha kudeti na wanaume. Unaona bwana kwamba Hamisa Mobetto amebakiza kiki yake kwa Dylan. Kwamba bwana ukiacha kudate na wanaume mbalimbali basi mtoto ndo asifa anamtumia kama kiki. Kwa sababu kwamba anaomba tu tushangae wote jamani. Yakaja akasema kwamba maumbwa koko nyie yamekusanyana hapa kutukana. Yakaja akasema pia kwamba mbona kama umepaniki ndugu yangu. Kwa sababu kwamba lini alimposti huyu mtoto kutoa birthday zake tu jamani. Yaani mtoto anapostiwa mara moja kwa mwaka ndo useme eti anamtegemea katika kiki zake. Hizo deals anazosaini kuna ipi kasaini ya kondomu useme sababu ya wanaume. Anasema Mungu atusamee waja. Yaani unamchukia mtu hata humjui amepambanaje kufika hapo alipo, ana watu wangapi nyuma wanamtegemea. Naona bwana kwamba huyu hapa anasema mnaposema eti Hamisa Mobetto bwana, ukiachilia mbali na kuwa na wanaume wengi, kudete na wanaume wengi, kabakiza tu kiki ya mtoto, kwamba ni lini ambako ameshawahi kusaini dili yoyote ya kondom kwa sababu ya wanaume. Yakaja akasema kwamba shangazi koma, sijasema kwa ubaya, mimi pia ni timu Hamisa, ukome ukome na ukome tena. Huyu hapa akaja akasema kwamba alafu ukute hapo umetoka kusali unamuomba Mungu akubariki mipango yako, huku unamtukana mwanae, alafu mnashangaa kwa nini do. So huyu hapa anasema kwamba watu mnamtukana alafu mnashangaa Kwa nini hambarikiwi? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba nilijua naona peke yangu, kumbe tuko wengi tunaoona kwamba huyu mtoto anapendwa zaidi kuliko yule binti. Huyu akaja akasema kwamba yani dunia bwana, lazima mtu awaze negative kwanza, hamwazagi positive hata siku moja. Anasema kwamba huyo hana baba hapo, anamfanyia vizuri zaidi ili afurahie. Sasa nyie binadamu kiki. Anasema kwamba wewe huyo ni mtoto wake, sio mtu baki. Yakaja akasema kwamba haki walai, kuna people wana upendo, wanapenda kuhukumu, utadhani wao ni wema sana. Allah kusamee bure, hawajui walitendalo. Allah awasamee bure, hawajui walitendalo. Mdado wa watu anapambania maisha yake pia umchukie. Yakasema kwamba yule anamfanyia sana na baba yake kwa sababu yupo na baba yake. Kwamba yule anamfanyia sana na baba yake kwa sababu yupo na baba yake, na huyu anaishi na mama yake peke yake. Yakaja akasema kwamba huyu anatakaga kumshindanisha na watoto wa Diamond Platnumz kina Tiffah, kwani yule Fantasy ameshindwa kumshindanisha na watoto wa Lulu, maana Lulu hataki kiki. Huyu akaja akasema kwamba ndugu yangu, binadamu ni kawaida sana kuona vibanzi kwenye macho ya wenzao, wanasahau boriti kwenye macho yao. Halafu umalaya wa huyu dada, kuna watu wanamsema sana kwa vile ni maarufu tu, lakini wao huko mtaani wanabadilisha mabwana vibaya mno. Naona bwana, wanabadilisha mabwana vibaya mno. Huyu akaja akasema kwamba mama mtoto kazi kuharibu tu mahusiano ya watu, siwezi kumhurumia huyu mwanamke hata siku moja. Huyu akaja akasema kwamba unaumia kama nani, labda wewe unaumia kama nani yake.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.